Naam, hujambo na karibu katika Chimbuko la Habari. Jina langu ni Benjamin Andanje na nina mengi ambayo nimekuandalia ikiwemo pamoja tarehe kamili ya mtihani wa kidato cha nne na ule wa darasa la nane ambao uko karibu kabisa kuweza kuanza mwezi huu, mwezi wa tatu Machi mwaka 2021, baada ya janga la virusi vya korona kuweza kutikisa ulimwengu tangia mwaka uliopita mwaka 2021. Jina langu ni Benjamin Andanje, lakini tuanze na habari kubwa zilizomo. Naam, katika masuala mengine ambapo tutazungumzia hii leo pia tutakuwa tukimhoji seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, ambapo tunaangalia hali halisi ilivyo hasa katika mambo ya kisiasa, huku mchamko mkubwa na mhemko mkubwa wa ripoti kubwa hii ya BBI ukiendelea kuwa mkubwa zaidi katika taifa la Kenya. Vile vile katika michezo tutaangalia ambapo kipute kikali kinazidi kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya, huku mechi kadhaa zikiandaliwa katika uwanja wa Kasarani hapa nchini Kenya. Karibu na hizi ndizo habari kamili. Na tukianza katika masuala ya elimu ambapo Profesa George Magoha ambaye ndiyo waziri kamili wa elimu ameanza kukusanya data kamili kuweza kuhakikisha kwamba mtihani wa kidato cha nne na ule wa darasa la nane unafanyika vizuri katika mwaka huu wa elimu wa 2021. Magoha ambaye amekuwa akizungumza na jopo kazi ambalo limekuwa likichunguza hatma ya elimu katika taifa hili la Kenya amesema kwamba walimu wengi na pamoja na viongozi wengi katika halmashauri ya elimu wameweza kuwa tayari na ange kabisa kuweza kuhakikisha kwamba sekta hii nzima ya elimu imeweza kuthabitika vizuri zaidi. Na anapotuarifu mwanahabari wetu Jinsan Maji anasema kwamba Waziri Profesa George Magoha atakuwa akibuni mbinu mbadala za kuweza kuhakikisha kwamba elimu imekuwa kipaumbele katika taifa hili la Kenya. Na tukisonga mbele sasa tuangalie hatma ya mchakato mzima wa chopo kazi la BBI humu nchini, huku ikiwa ni siku yake ya 122 katika taifa la Kenya, huku wengi wakishuhudia kwamba mabadiliko yatakuwa katika serikali nzima pamoja na viongozi wengi katika nchi ya Kenya. Hivyo hivyo Rais Uhuru Kenyatta, samahani, amekuwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo amezidi kupigia hatua mbadala katika ripoti hiyo ya BBI, huku akisema kwamba zaidi ya Wakenya wengi wanafaa kupigia ripoti hiyo mchakato mzima wa BBI ili kuweza kunufaisha Wakenya wengi na kupunguza mzigo mkubwa katika taifa la Kenya. Vile vile Rais Uhuru Kenyatta vile vile Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuwarai wanasiasa katika mrengo wa upinzani ule wa Tangatanga na Kieleweke waweza kueleweka na kuweka adhma zao thabiti maarufu mbele ya Wakenya ili waweze kueleweka na kuweza kuzuia ghasia ambazo zilifanyika mwaka 2007 katika hivi taifa la Kenya, ambapo zaidi ya watu 1547 waliweza kupoteza maisha yao. Akiunga mkono ni kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga, ambapo amesema kwamba mchakato mzima wa BBI utaweza kuinua vipaji vya Wakenya wote kwa ujumla na pia kuweza kuwezesha kuwa na maisha mazuri ya hapo mbeleni. Na nikifunga kitaki hiki cha habari, tuelekee sasa katika masuala ya michezo ambapo timu ya taifa nchini ya Harambee Stars imeipiga timu ya Japan mabao 2-0 katika ngarambe iliyocharazwa katika uga wa Kasarani hii leo. Mfungaji Dennis Oliech aliyefungia bao la kwanza kunako dakika 25 za kipindi cha kwanza aliweza kutunuku timu hiyo ya taifa bao 1-0, huku ushindi huo ukienda katika mabingwa hao ambao wamekuwa wakitetea taji lao katika michuano ya UEFA ambayo iko karibu kuanza mwaka huu mwaka 2021 mwezi huu wa 4, ambapo timu tofauti nyingi sana za Afrika zitakuwa zikijumuika na kuweza kuhalalisha mechi hizi ili kuweza kuangalia kwamba kikombe au kipute hiki cha UEFA kinaweza kukamilika katika muda usiokuwa mrefu. Kumbuka nimekuwa wako Benjamin Andanje. Hili ni Chimbuko la Habari, tutakazidi kukufahamisha japo mambo yanapozidi kuchimbuka, lakini nikomee hapo kwa sasa. Zidi kunifuata katika mitandao yangu ya Facebook Benjamin Andanje, Twitter pia utanipata kwenye Instagram, niko pale, tunazidi kufuatilia matukio yanapotokea katika taifa la Kenya, lakini nikomee hapo kwa sasa. Kwa heri kwa sasa.